Kata, kijiji gani kule?
Ya chini, kijiji cha Mongo wa Mwani.
Mongo wa Mono. Hebu sema Mongo wa Mono. Huyu mtu anatoka mbali sana, interior kabisa. Mahali kuna Waadventista Sabato kule Mongo wa Mono?
Hawapo.
Hawapo. Sasa nimekuona katika hali haya, ndio mavazi yenu.
Ndio.
Vyakula vyenu mnakula nini?
Nafikiri wakina mama wanakwenda kuchimba mzizi. Kwa hiyo nafikiri wanaichoma kwenye moto, hicho ndio inakuwa ni chakula cha kushindia.
Aha. Wewe unaweza ukashindia mizizi? Unaweza ukashindia mizizi? Kingine mnachokula?
Nafikiri kwa ajili ya wanaume wanakwenda kuwinda kwa ajili ya kufanya mawindo kwa ajili ya kuua mnyama. Kwa hiyo sasa wanachoma kwenye moto. Kwa nyingine wanapika kwenye sufuria, kwa hiyo wanakula.
Nyumba zenu mnajenga mabati nini?
Nafikiri wanayejenga nyumba ni wanawake, wanaume hawajengi nyumba.
Oh, sijakuelewa. Yaani mwenye kazi ya kujenga nyumba katika jukumu hilo la Wahadzabe ni nani?
Ni mwanamke ndio anayejenga nyumba.
Wakina mama punga mkono, wale ambao mmejenga nyumba. Ehe. Kule kwa Wahadzabe. Hebu tuachane na habari zingine, maana jioni utakuwa na nafasi ya kutosha kuzungumza. Lakini angalau tu waambie injili, maana wakati tujenge kanisa kule. Injili kule Mongo wa Mono ambapo tumepachagua pakoje kule Wahadzabe na injili ya Sabato?
Nafikiri kule, nafikiri injili bado haijaingia ya Sabato kwa sababu nafikiri wanaweza kaitazamia kwamba mtakapojenga kanisa wanawezekana kwamba wakapatikana wa Sabato.
Yaani mkijenga kanisa huenda ikawa watapatikana. Lakini kwa mipango yetu ya injili tulionayo tunakwenda kukaa miezi 6 mpaka mwaka tukiwa tumejenga kanisa. We kanisani una kazi gani?
Mimi ni msaidizi wa mwinjilisti wa Gideru ambao
Huyu ni msabato ati. Sasa wale wenye shida na mavazi si utasemaje sasa? Ndio huyu sasa ndio msabato sasa kwa tena. Mungu akubariki, unaweza ukaenda.